Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo dirisha hili limekuwa na mvuto aina yake kutokana na vilabu viwili vya ligi kuu Tanzania bara, yani klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC sambamba na watani zao wa jadi Simba Sports Club. Kwa sasa tunaona wamekuwa wakirushana roho sambamba. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kuna wachezaji wanaowindwa katika vilabu hivi, kwa hiyo tunaona hii yote inatokana na usajili kuwa mzuri. Sasa fahamu, tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wametoka kumsajili mchezaji waliyeachwa na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumuongelea Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo mchezaji huyu ni kwamba Yanga wamemchukua mara baada ya Simba kushindwa kumpa mkataba mpya kwa kile kinachodaiwa kwamba maslahi binafsi ya mchezaji ndiyo ambayo alikuwa kikwazo kwa nyota huyo kuweza kupewa mkataba na klabu ya soka ya Simba. Ndio maana Yanga wakaamua kumsajili nyota huyu. Sasa kwa sasa miongoni mwa habari ambayo imeweza kuwa kubwa nchini Tanzania ni kutokana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga PACOME ZOUZOUA kuweza kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga. Ikumbukwe PACOME ZOUZOUA alijiunga na klabu ya soka Yanga msimu wa mwaka 2023 2024 akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu tunaona mara baada ya kumaliza mkataba wake msimu, kwa sababu alisaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, basi kwa sasa amegomea ofa mpya ambayo kwa upande mwingine imeweza kuwekwa mezani na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa nyota huyu yupo nchini Ivory Coast. Sasa taarifa za ndani ni kwamba kuna viongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wamesafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania na kwenda pale nchini Ivory Coast kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mchezaji huyu PACOME ZOUZOUA ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji. Yani Simba wanataka kulipiza kile ambacho Yanga wameweza kukifanya kwa kumsajili Mohamed Hussein Tshabalala. Za ndani kabisa ni kwamba ofa ambayo Simba walioiweka mezani ni ofa kubwa sana, ambapo inasemekana kwamba kama mchezaji PACOME ZOUZOUA ataamua kusaini ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi moja kwa moja atakwenda kuwa mchezaji ambaye analipwa kuliko mchezaji yote yule wa kigeni katika ligi kuu ya NBC. Simba wamevutiwa na uwezo wa kiungo mshambuliaji, ambapo msimu uliomalizika tumeona ameweza kufanikiwa kufunga mabao 13 na kuweza kutoa asisti 10. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Profesa PACOME ZOUZOUA, basi moja kwa moja atakwenda kusaidiana na Jean Charles Ahoua ambaye ni Ivory Coast mwenzake katika eneo la kiungo. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa taarifa zilizopo, ambapo vyombo vingi vya habari vimeweza kuripoti siku ya leo, ni kwamba Simba wanakaribia kukamilisha dili hili kwa sababu Yanga wao walidelay kwa sababu waliona wana nafasi kubwa ya kuweza kumpa mkataba kwa sababu tayari ameitumikia Yanga. Kwa hiyo Simba wamekuwa wajanja, wao wameweza kwenda mpaka nchini Ivory Coast kufanya mazungumzo na nyota huyu, na ndani kabisa ni kwamba dau ambalo wameliweka Simba ni dau kubwa kweli kweli ambalo linaweza kumfanya mwamba huyu PACOME ZOUZOUA kuamua kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa kutokea kwa mchambuzi wa soka Juma Ayo siku ya leo ameweza kuripoti taarifa hii na wachambuzi wengi, ambapo inasemaje taarifa kutoka kwa Juma Ayo? Inasema hivi: klabu ya soka ya Simba iko mwishoni kukamilisha kila kitu kwa PACOME ZOUZOUA na tayari mkataba wa miaka miwili umeandaliwa kwa ajili ya kiungo huyo wa mpira anayekipiga Yanga. PACOME kwa sasa yupo kwao na mazungumzo inaelezwa kukamilika, vimebaki vitu vichache ili asaini kandarasi Msimbazi. Kwa tunaona hii ni taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka Juma Ayo akithibitisha kwamba Simba wameweza kufanya mazungumzo na mchezaji PACOME na kwa sasa vimebakia vitu vichache, lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo PACOME aliwahi kumizungumza hapo awali, kipaumbele chake cha kwanza ataipa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kusaini mkataba. Kama Yanga hatotimiza mahitaji yake yale ambayo anahitaji, basi nyota huyo kwa upande mwingine kuna uwezekano mkubwa ameweza kuweka wazi kwamba atafuata ofa kubwa ambayo atawekewa. Kwa hiki ambacho kinaendelea ndicho ambacho kimewakuta Simba kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo wao Yanga wamepanda dau kubwa la lile ambalo Simba walikuwa wameliweka mezani. Kwa hiyo Simba nao wanataka kulipiza kisasi kwa kumchukua mchezaji PACOME ZOUZOUA. Bwana, nini maoni, ni mtazamo wako kwa hiki ambacho kinaendelea katika dirisha hili kubwa la usajili? Je, kwa upande wako PACOME ZOUZOUA anastahili kuchezea Simba? Dondosha maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.